Yapendeza, yavutia, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, unachokiona mbele yako ni mandhari nzuri kabisa. Huku ni Mji Mwema, lakini hapa nilipo ni eneo maarufu kabisa, mtaa wa Makunduchi, na ninapoelekea Makunduchi Villa kule jikoni kuna nini? Wanasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Chochote lolote utawasiliana nao, lakini nitakupeleka, usiondoke kwenye runinga yako mwanzo mwisho. Makunduchi Villa wanakukaribisha, twende. Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia. Kama mwali yuko Mkoleni, kwa wale Wazaramu wa Msanga, Mkuranga, sijui wapi huko Kisarawe, Mwanamalumbo wanapafahamu ama wanajua nikisema hivyo. Anademadema tu sasa hivi kwenye mabega huku ngoma ya Kizaramu inalia. Na mimi kama nilivyosema wakati nafungua kipindi, eneo moja tulivu kweli kweli, Makunduchi Villa. Hili jina watu wa Zanzibar sisi kwa utuvu kabisa tunajua maana yake ni nini, na hapa ni Kigamboni Ungindoni, wala sio Zanzibar. Kipara, chef wa kimataifa.
Naam. Kabisa.
Huyu ni mpishi wa kimataifa kweli kweli, popote anacheza miguu yote.
Karibu. Yeah. Sana.
Bwana, sasa hapa pamoja na uzuri wa maeneo haya, utulivu uliokuwepo, tuambie jikoni, mgeni anapokuja labda kutaka kupumzika anakutana na vyakula gani?
Ndio. Naam. Tuna vyakula vingi, tunatoa oda. Yaani mara nyingi ni special order kulingana na mteja anavyotaka.
Ndio.
Unajua sasa hivi watu wanavyopika, sio ile unapika unaweka afu unasubiria mteja litakuwa.
Kama kinapika.
Unatoa oda, alafu sisi tunaingia jikoni, tunakupa muda kutokana na chakula unachohitaji.
Hebu niambie sasa changamoto kwanza, nini na nini kinatakiwa ni changamoto?
Changamoto kwanza inatakiwa nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi mbichi tunaikaanga au tunachoma.
Mbichi.
Vyovyote tunaangalia urahisi wa chakula kuwahi kutoka kutokana na mteja anavyohitaji. Unaweza kukaanga au ukachoma.
Mimi ile likaangwa.
Ilikaangwa. Basi sisi tunakaanga vile vile, sawa? Tumia vitunguu vingi sana.
Okay.
Hiyo inakuwa na vitunguu, ndimu, pilipili. Sasa kwenye pilipili inategemeana na mteja, kama anahitaji pilipili tunaweka pilipili. Kama anahitaji pilipili basi tunaipika kama ilivyo. Lakini inakuwa na vitunguu vingi. Yaani unajua vitunguu vingi, vitunguu vingi. Alafu ile inasaidia hata kama unapiga piga namna gani mninginio nini nini inaleta appetite.
Mambo yetu yani. Kwa hiyo vitunguu kama hivi havitoshi hivi.
Yaani hivi hapa mfano, lakini hivi hii nusu ya kwenye portion moja kama hivi viongezeke tena vingine kama hivi.
Hii nusu yake. Vinatakiwa viwe vingi zaidi. Okay.
Yeah.
Basi haina shida, vitunguu vingi na pilipili umesema kwamba mtu akiitaka.
Pilipili kama mtu akihitaji, kwa sababu sio wote wanatumia pilipili. Unaweza ukapenda changamoto lakini pilipili hutumii.
Ikishaka changamoto ya pilipili.
Ila changamoto ni pilipili. Lazima ipe.
Kwa vitunguu vinafanyaje vile? Yaani vitunguu vinachanganywa pamoja ama
Vitunguu vile unaanza kuvichemsha. Unatafuta aidha kuna kama una supu aidha ya nyama yoyote, supu fresh nzuri. Unamuuliza mteja labda kama anatumia supu ya ng'ombe nini, maana huwezi kuweka supu bila kujua mteja anatumia. Kuna watu wengine wali ng'ombe wali nini, kwa hiyo unamuuliza kama anaweza, unachanganya na supu, unachikata vile vitunguu tu vingi, tia supu inachemka, unavichemka kwa muda mrefu, vinaiva kabisa mpaka ile, yani vinaiva kabisa, yani vinaiva hata ukikoroga hivi unakuta vimelojeka yani.
wana allergy labda.
Zeni unaweka ile nyama yako loikaanga, pilipili kidogo, ndimu unakamulia ya kutosha, na kuna baadhi ya viungo unaweka.
Mambo yanakuwa sawa. Mtazamaji, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi nikikaa na bwana Kipara hapa, mtaalamu huyu, nikisema chef wa kimataifa manake anaeleweka. Huyu anacheza miguu yote, kila sehemu ukienda unamkuta yeye, sababu ni expert, tunasema ni mwalimu.
Yes. Naam.
Ukihitaji kuja kujifunza Makunduchi hapa njoo, ama piga namba za simu zao zinaonekana kwenye runinga, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii kwenye runinga. Ukija Kigamboni, sehemu tulivu, chakula kizuri, ndio huko Makunduchi Ungindoni, ndio eneo maarufu kabisa. Ukitokea feri unafika pale Mji Mwema, unakula kama unaenda Kongowe. Ukitoka Kongowe basi wakati unaipita Kibada tu mbele kulia kwako utakuta mabango Makunduchi, wewe tia timu pale. Tena nasema kuna siku nimeona kipindi bora cha mapishi, mzee wa Manjumati na Unguruma na Kipara. Kipara sasa mimi nakuacha.
Ndio.
Namwacha Kipara. Hakikisha namba ya simu unaandika. Hakikisha unapiga simu, oda wanakuletea mpaka ulipo, ama watakwambia njoo hapa uje uone mazingira mazuri. Sande Mwana Watemba nakaa pembeni, Kipara huyo hapa.
Hatua ya kwanza tulikuwa tumekaanga mbuzi kama mnavyoona mbuzi yetu imekaangwa. Vitunguu tumeshaweka kwenye moto vimechemka vizuri kabisa. Hatua inayofuata tunachukua nyama ambayo imeshakaangwa tayari, unachanganya kwenye vitunguu. Unaweka nyama kulingana na saizi ya vitunguu ulivyokuwa navyo. Unakoroga. Unachukua Hii ni vinegar kidogo naweka. Sasa hapa ndio ile hatua tunayosema kwamba unaweza kuweka pilipili au usiweke, ila hii si hatuweki pilipili kwa sababu kuna watoto wanakula hapa. Hapa ikichemka ina maana ndani ya dakika 5 inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hii ndio changamoto ya mbuzi. Naacha ichemke kidogo kama dakika 5, hapo inakuwa iko tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Chakula hichi kinaliwa na vitu vingi, unaweza kula na chipsi, unaweza kula na ugali, unaweza kula na ndizi. Inaliwa na chakula cha aina yoyote na kinaliwa kwa rika lote, iwe mtoto mkubwa, ndo kama tulivyosema tena. Iko tayari, tunajiandaa kupakua kwa ajili ya kuliwa. Changamoto iko tayari, tunafanya maandalizi ya kuweka chipsi. Chipsi ni kisukumizio, chakula ni hichi hapa. Walio wengi unajua wanajua chipsi ndio chakula ni hichi hapa, chipsi ni kisukumizio. Chipsi hizi huwa tunatumia kama kisukumizio. Chakula kiko tayari, tunaandaa chipsi kwa ajili ya kusukumizia chakula chetu. Baada ya mafuta kupata moto, sasa tunaweka viazi vyetu ili viive ziwe chipsi kwa ajili ya kusukumizia chakula chetu. Kama unavyoona hapo viazi vinaiva. Vikiiva ndo vinakuwa chipsi hivi. Baada ya dakika 5 vinakuwa viko tayari hivi. Viazi vya Iringa hivi viko safi kabisa. Tuko tunasubiria viazi viive, vimeshakuwa chipsi sasa tunavitoa kwenye mafuta. Hivi viko tayari kwa ajili ya kuliwa na binadamu. Wakati viko viazi vilikuwa viwezi kulika vile, vimeshaiva. Sasa hapa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, chips ziko tayari, changamoto ya mbuzi iko tayari. Sasa tunaenda kuipeki kwenye sahani. Yaani hapa kila kitu kipo tayari. Ina maana tunavyohamishia kwenye sahani tunaenda kuanza mpango wa kula. Changamoto iko tayari, chips ziko tayari. Kama unakumbuka ndugu mtazamaji, kila kitu tumeweka humu. Tumeweka chumvi, tumeweka jinamocho, tumeweka ndimu, tumeweka sifu, kila kitu kimo humu. Kwa hiyo hiyo inakuwa iko tayari kwa kila kitu, imeshajitengeneza yenyewe. Hii ni chipsi kwa ajili ya kusukumizia chakula. Kama unavyoona hapa, hii iko tayari. Kama nilivyosema awali, hii inajitosheleza, kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo hapa hamna haja kusema si unaweka ndimu, si pilipili, si garnish, si nini. Garnish zote ziko humu ndani, kila kitu kipo hapa. Hii chips, hii chakula, hii kisukumizio, hii iko tayari. Hii ni pleti moja ambayo inamfaa mtu mmoja kama mimi, lakini kama wenzangu na mimi wale wanakula kuna magari wanakula watu wawili, inatosha.
Wanasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Nadhani nikisema mpishi wa kimataifa anapiga miguu yote kama Clatous Chota Chama, wale wapenzi wa Yanga mtanisamehe kidogo, ndio huyo Kipara.
Watanuna
Mtanuna sana lakini mambo unapata Makunduchi Villa and Lodge, sehemu tulivu kabisa. Lakini masuala ya chakula kama alivyosema Kipara, vyakula vyote vinapatikana hapa, lakini tunaanza kukulisha chakula cha kinyumbani. Changamoto ya mbuzi, na inawezekana ukaoje. Amekuambia mwishoni kwamba kama mteja utahitaji uwekewe saladi, uwekewe sijui kachumbari, sijui uwekewe nini, utawekewa.
takuwekea.
Lakini mwanzo vitu vyote vile wakati anatengeneza changamoto hii vimo ndani ya nyama. Ukitaka kuongeza vitu vingine, yawezekana yamkini ukapoteza ladha, na ukipoteza ladha ya hiki alichotengeneza mtaalamu huyu, usije ukalaumu Makunduchi. Usije ukasema kile ambacho nimesifika na nimekiona nikakitamani sicho hicho. Lakini mtaalamu anakuambia ukitaka kufaidi sasa, chakula ndio hiki hapa, chipsi ni kisindikizio.
Ndio.
Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, niko Kigamboni Ungindoni huku. Kipara, hebu waambie neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Neno la mwisho nafikiri kila kitu nimemaliza, umeona. Wasitafute kutafuta si wapi si wapi waje.
Waje.
Makunduchi Villa. Hii mzigo hii kidogo.
Hii tumeonyesha hapa kidogo, lakini tunavyo vitu vingi.
Tumeonyesha tu, au sio?
Yaani utaenjoy. Yeah, unamaliza kila kitu.
Sasa kwa kuwa mimi nishakionja hiki, nataka watazamaji kiwe cha kwao.
Yeah, okay. Ndio.
Msije mkasema kila siku Sunday mzee wa manjumati tunakula peke yako.
Tunakula wenyewe hichi.
Hiki ni cha kwenu. Kwa hiyo sisi tunawapa zawadi wale ambao watakuwa kwanza kufika hapa Makunduchi. Mwisho wa siku tunasema siku zote kuku mweusi afukuzwi gizani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.